Yes, ebana, baada ya kumalizika ile sikukuu ya Simba Day ambayo ilifanyika siku ya tarehe 19, kinachofuata hivi sasa kwa upande wa Simba na Yanga ni Septemba 25 ambapo watakutana kwenye dabi ya Kariakoo katika mchezo wa ngao ya hisani. Baada ya hapo Simba atakuwa na michezo ya ligi kuu, alafu baadaye ataelekea kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tunajua yeye anaanzia ngazi ya kwanza, ile raundi ya kwanza atacheza na Jwaneng Galaxy kutokea kule nchini Botswana. Nilishakupa profile ya Jwaneng, jinsi gani ambavyo wamekuwa na experience katika mashindano, wamecheza kuanzia msimu gani, record zao za msimu uliopita, vyote nilikuwekea kwenye makala kadhaa zilizopita. Sasa nataka tuangalie advantage ambazo Simba wanazo ama wamezivuna kutokana na performance nzuri katika misimu kadhaa iliyopita, na hivi sasa ni kama wanapata mteremko hivi kutokana na performance nzuri. Ukitizama katika fixture hii ambayo imetolewa na CAF wenyewe, unaweza ukagundua baadhi ya vitu ambavyo yani Simba wananufaika navyo na timu ambazo zimefanya vizuri basically. Ukitizama kwanza timu ambazo zinatokea upande wa kushoto kwako ambazo ni Hearts of Oak kutokea nchini Ghana, kuna hiyo RPRC Oilers, kuna Stade Malien, Al Ittihad, Tusker, APR, AS Maniema, Amazulu, Jwaneng, Rivers United, ASEC Mimosas, kuna Sportive Otoho, lakini pia kuna Nouadhibou, alafu kuna Esperanca na pia kuna Al Merrikh. Ukiangalia hizo timu zote zimetokea raundi ya preliminary, kwa hiyo zimekaa upande mmoja. Alafu ukiangalia upande huu mwingine sasa zimekaa timu ambazo zinaingia raundi ya kwanza. Ndio maana unaona majina makubwa tu ambayo ni Wydad, Raja, Horoya, Al Ahly. Ukitizama unaweza ukaona Zamalek wako, Etoile du Sahel, Mamelodi, TP Mazembe, Simba, Al Hilal, CR Belouizdad, Atletico Petroles, Royal Leopard pamoja na Zanaco. Kwa hiyo hizi ni timu ambazo zina majina makubwa, lakini pia zimefanya vizuri. Kuna timu ambazo zimeingia zimetoka raundi ya preliminary lakini zimekaa pia upande huu kama Zanaco, kwa sababu ya ukitizama alama zake ambazo wanazo katika ligi ya mabingwa ni tofauti na hawa wengine wote ambao wamekaa upande huu wa kushoto. Sasa basi, advantage nyingine ambayo Simba anaipata ni ukitizama timu hizi ambazo ziko upande wako wa kulia ni timu ambazo zinakwenda kuanzia ugenini katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika ngazi hiyo ya awali. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa, kwa sababu ukitizama Jwaneng Galaxy kwenye performance ya michuano ya CAF ni ndogo kuliko Simba. Kwa hiyo advantage Simba anayo ni ya kwenda kuanzia ugenini kule nchini Botswana. Kwa hiyo ndio maana utaona vilabu hivi kama Al Ahly, Simba, Zamalek, Al Hilal, CR Belouizdad, Petro Atletico wote wanakwenda kuanzia ugenini katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia vilabu hivyo ambavyo viko upande wako wa kulia, ukianzia na Wydad, Raja na vinginevyo vinavyoshuka mpaka Simba, ni vilabu ambavyo kwenye pot vitakuwa na nafasi zile mbili za awali. Tunajua wakati wa kuja kupanga makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kama itatokea vilabu hivi vikifuzu, basi poti yake zitakuwa kwanza na pili, kwa sababu kuna vile viwango ndo vinakuwa na rank, yani poti ile namba A ama wale wenye rank kubwa kina Al Ahly au kina Wydad, kina Zamalek, wao watakaa poti yao ambayo hawawezi kukutana wao kwa wao. Kwa hiyo ni very rare kuona Al Ahly amekutana sijui na Zamalek kwenye poti moja au amekutana na Mamelodi Sundowns kutokana na jinsi ambavyo rank zilivyo. Kwa hiyo watapangwa kwenye poti zao, alafu watakuja wale ambao wanafuata ranki ya pili ambao sasa watakuwa kina Simba, watakuwa kina Al Hilal, kina Belouizdad, kina Entente Setif, kina hawa kina Atletico, na wao watakaa katika nafasi yao, nafasi ya pili katika makundi. Alafu watakuja sasa hawa ambao watajazia makundi ambao watapatikana endapo watafuzu kutokea upande huu wa kushoto ambao unaweza kuona upande ambao wako hao Hearts of Oak, kina Stade Malien, Al Ittihad, Tusker, APR na vilabu vingine. Hiyo ni faida nyingine. Kwa sababu gani? Ukitizama Vilabu hivi hapa ambavyo viko upande wa kushoto, wao watakutana na vigogo ambao ni wakubwa, yani wawili katika kundi. Kwa hiyo wao watakuwa kama namba 3 na namba 4, lakini kwa Simba wao kutokana na rank zilivyo kwenye kundi atapewa nafasi ya pili. Kwa hiyo atakutana na kigogo mmoja, either labda akutane na Mazembe au akutane na Zamalek au akutane na CR Belouizdad au akutane na Mamelodi au nani katika kigogo mmoja tu barani Afrika. Lakini hao wengine wana uwezekano wa kukutana na Vigogo wawili, na ndio maana tumeona katika makundi yaliyopita Simba alikuwa anakutana AS Vita, anakutana na Al Ahly, lakini pia katika kundi lile lingine ambalo alicheza alikutana na AS Vita na Al Ahly, hivyo hivyo ni vigogo wawili, kwa sababu Simba alikuwa mkono huo wa kushoto kwenye ranks, na hivi sasa kwa sababu amemove katika mkono wa kulia, basi yeye atakuwa considered kama giant kwenye kundi, pamoja na mtu ambaye atapangwa naye atakuwa ni basically ana rank kubwa kuliko Simba. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, yeye nafasi yake itakuwa ni kubwa kwenye kundi ya kufuzu, atakwenda robo finali kutokana na rankings. Otherwise performance yake iwe sio mzuri, kwa sababu tunazungumzia hivi vilabu pia sio vya kuvicount off, hatujui jinsi gani ambavyo vitakuja kujipanga kwenye mechi ambazo watakuwa wanacheza na Simba, lakini otherwise Simba atakuwa amepata advantage hiyo. Kwa hiyo hii yote tunayoizungumza hivi sasa ni advantage ya kufanya vizuri katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye misimu takriban mitatu ama minne ambayo imepita kwa upande wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ndo mavuno, yani performance ambayo wameifanya kuanzia ile robo finali ya kwanza, wakaja wakaishindwa kuingia katika hatua ya makundi, lakini wakaja msimu tena uliopita wakaweza kubounce back na kwenda tena hatua ya robo finali. Kwa hiyo wame accumulate points vizuri na hivi sasa wanakuwa considered kama magiant katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakisogea na kuvuka malengo ya kuishia robo finali, pengine wakafika nusu finali. Sasa tunaweza kuona Simba katika misimu inayokuja anaweza akamove kwenye pota akawa yeye ni miongoni mwa vinara, lakini pia anaweza akawa anapangiwa kama ile pot A, yani yeye ndo anaanza kupangiwa alafu vilabu vingine vinakuja kufuata. Kwa hiyo ni advantage hizo za kufanya vizuri na kuweza kuwa na kikosi bora katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Nimeona ni share na wewe story hii wakati ambapo tunaelekea kuishuhudia mechi ya dabi ya Kariakoo, lakini pia baadaye kama nilivyokueleza tutakuwa na mechi alafu Simba watakuja kucheza dhidi ya Jwaneng Football Club, ikiwa ni moja kati ya klabu ama ni klabu pekee ambayo imesalia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Safari bendera ya Tanzania iko mikononi mwa vilabu vitatu hivi sasa kwenye kombe la shirikisho, wakibakia Azam FC ambao wanaenda kucheza na Pyramid. Matumaini ya wabongo kwenye mchezo huo ni madogo kiuhalisia kutokana na ukubwa wa Pyramids, lakini pia Biashara United na wenyewe bado hawana uzoefu, kwa hiyo hatuwezi kuwabebesha mzigo mkubwa. Kwa hiyo basically bendera ya Tanzania ambayo anaibeba kwa ukubwa ni Simba Sports Club kutokana na performance ya misimu ya hivi karibuni, lakini pia uwezo wa kikosi chake na jinsi gani ambavyo ametengeneza malengo yake. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje advantage ya Simba katika kupangwa kwa draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika na unaiona Simba wapi msimu huu?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.